Mathayo 28 mstari wa 18. 28:18 to 19. And Jesus came and spoke to them, saying, "All authority and power given to me in heaven." I repeat again. All authority has been given to me in heaven and on earth. 19. Go therefore and make disciples of all the nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. I repeat again. And Jesus came and spoke to them, saying, "All authority has been given to me in heaven and on earth." 19. Go therefore and make disciples of all the nations, baptizing them. Mark that word. Baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Mark the word, baptizing them. Some say after me, baptizing them. Say it again. Say it again. Baptizing them. In Swahili, mkiwabatiza. Mkiwabatiza. I want us to understand something here, very important, that Jesus meant when he was sending the disciples and all of us today. Kuna kitu alikuwa anamaanisha. Anasema, mamlaka yote nimepewa mbinguni na hata duniani. Enendeni basi mkawafanye disciples ama wanafunzi mataifa yote, mkiwabatiza katika jina la Baba, katika jina la Mwana na Roho Mtakatifu. In short, Jesus was sending the disciples to go and teach the word, convert people to Christians or believers in Christ. Wawafundishe neno, wakiwabadilisha wawe wanafunzi ama fuasi wa Kristo, ama wawe kama Kristo. Na hii alitaka tufanye kwa njia tofauti, but kuna kitu moja nataka tuzingatie. Hii aliyosema mkiwabatiza. When you check this word baptizing them, inaweza kumaanisha kuweka watu kwa maji nyingi, maji mengi, kuwabatiza. Kama vile wengine wetu washabatizwa, unawekwa kwa maji mingi, wengine wanapewa jina, kumaanisha umekuwa transformed kutoka kwa ufalme huu wa giza, sasa umekuwa mtu wa ufalme wa nuru. Kubatizwa ama kubadilishwa, kwa kuingizwa kwa maji. Lakini kuna kubatizwa kwingine nataka tuzungumzie leo, kubatiza watu, Na nitatumia neno ambayo ni ya Kiingereza, inamaanisha kuimpart, ama ile mnasemanga impartation, ama kuimpart. Kiswahili tutasema namna gani? Kuambukiza. Sema kuambukiza. Tutumie neno hilo kwa Kiswahili, kuambukiza. Kuambukiza ni kufanyaje? Kuambukiza mtu kitu ni Kutransfer kwa kitu kutoka kwako kwenda kwa mtu mwingine. Bwana asifiwe. Kitu kutoka kwako, kama vile tunasikianga kuna magonjwa yanaweza kuambukizana kama ugonjwa wa ngozi. Mtu aliye na ugonjwa wa ngozi akikushika ama akija karibu na wewe akuguze na ngozi, anaweza kukuambukiza ugonjwa wa ngozi. Bwana asifiwe. Kama ulikuwa na rashes, nikikuguza na mkono una rashes, hata wewe unaanza kujikuna. Rashes hizo sijui ni fungi ama ni bacteria, zinatoka kwa ngozi yangu zinakuja kwa mwili wako, nimekuambukiza. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipokuwa anasema mkawafanye wanafunzi na muwabatize kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, pia hata kama alimaanisha tuwaweke kwa maji, tuwabatize kwa maji, pia hiyo neno ubatizo inamaanisha tuwaambukize. Tufanye nini? Tuwaambukize kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana na Roho Mtakatifu. So nataka tuzingatie hiyo, kuambukiza watu Kristo, baptizing them into Christ. Sasa wachana na ile ya maji, tuzingatie ile ya kuambukiza Kristo. Kwa mfano, ninapokutana na wewe ama unapokutana na mtu na wewe ni Mkristo, unaanza kumwambia habari za Yesu Kristo. You start telling that person the words of our Lord Jesus Christ. Mpaka unamconvince. You convince that person about Jesus, and then ule mtu anakubali, anasema nakubali. Maybe unamwombea wokovu na unamuonyesha njia za Mungu, something like that. Now, kubatiza watu huku ambao Kristo anasema, I think ndio ile kitu ambayo sasa imebakia kwetu sisi wa Kristo, what we have not done. Hallelujah. Because this one is one process that the enemy fights that Christians don't practice. He wants to make sure that we can tell people about Jesus Christ. We can preach the gospel. We can show them many things about Jesus. But imparting Christ to people is a problem. Like, kwa sababu kubatiza watu katika Kristo ama kubatiza watu na Kristo ama kuambukiza watu Kristo, hii sasa ni ile unasikianga kuhubiri injili na maisha yako, the life you live, preaching Jesus by all through the life you live daily. Say after me, baptizing people into Christ is well done through living our lives in a way that preaches Jesus to others. Tunaweka crusades, tunapiga injili, tunaenda kanisani, pastor anachukua microphone anahubiri, ama mwinjilisti anahubiri, ama tunaenda fellowship tunasoma neno inahubiriwa vizuri, lakini kuna part ambayo shetani anapinga kanisa isifanye, ile ambayo sasa unahubiri na maisha ile unakaa, the life that you live to speak Jesus, not your mouth talking, but the life you live.
Ama, if you like, you can call it practicing Christianity. Hii ndiyo silaha ambayo inaweza kubadilisha ulimwengu haraka, kwa sababu hatutawaambia tu pekee, lakini wataona ile maisha sisi tunaishi. Praise the Lord. Utakaa na mtu anasoma tabia zako, vile unaongea, vile unafanya mambo, because hivi ndivyo hata the apostles waliitwa Wakristo, walionekana kule Antioch, wanatembea, wanaongea, wanafanya mambo, walionekana. Na kwa mtazamo walioonekana nao, watu wakawaita Wakristo. This is what I mean, baptizing people. Wacha ile ya maji, ama imparting people with Christ. Because anybody today can get this microphone and preach. Even the angels of the other world, they can preach. They can teach. They can sing. They can do Christian activities. But living your life as a Christian to impart others is what makes the difference. Anyone can say Jesus is Lord. Anyone can say be healed, be delivered. Anyone can prophesy. Anyone can do this or that. But living Christ is where the difference comes. Now, uishi Kristo sasa, hiyo ndio process ambayo inaweza badilisha watu haraka na rahisi kabisa. Maana wale watu wataona kwa kuona tu bila kusikia, hata bila kuambia. They will watch you. They will listen to you. They will watch you. They will look at you and say for sure, this man, this woman is a Christian. Kuna kitu umeimpart ndani yao. Na hiyo ni mbegu na itamea na itakaa. Bwana Yesu asifiwe. Let us also check 1 Timothy chapter 4 verse 12. Maneno haya ambayo Paulo alimwambia Timotheo, a practice. Alimwambia maneno ya kupractice. 1 Timothy 4:12, ya kupractice. If you can have this scripture on the screen. Do not let anyone look down on you because you are young, but set an example. Do what? Do what? Set an example for the believers in what? Speech, in life, in love, in faith, in purity. Tuendelee. Until I come, devote yourself to the public reading of the scripture, to the preaching, and to the teaching. Thank you, Lord. Listen to this. Paulo anamwambia Timothy, set yourself, yani yeye mwenyewe ajiweke kama nini? Mfano. Inamaanisha aishi kama mfano. To set yourself ni kujitoa we mwenyewe. For example, nikiseti hii kitu hapa kama mfano, nitaibeba nilete hapo. Example. But if I set myself, ni mimi nitakuja hapa. Myself as an example. Hivyo ndivyo Paulo anamwambia Timothy, set yourself. Wewe sasa enda uwe mfano ambao watu wataona na watasikia. Akamwambia number one, maneno ya kinywa chako. The words of your mouth. Number two, akamwambia be example to the believers in words. Katika neno. Sema neno. Yaani vile Kolosia anasema uwe mtu ambaye amejaa neno. Kwa kuongea kwako, usemi wako umejaa neno.
It is written. Imeandikwa. Ukikaa na mtu tu namwambia imeandikwa. Mkiongeongea kidogo namwambia imeandikwa. Mkiongeongea kidogo namwambia imeandikwa. So Paulo anasema katika neno, ujue neno kabisa. Na katika contact, in love, hata katika upendo, jinsi unavyo respond kwa watu, kwa Mungu, vile una respond, uwe mfano. Katika roho, katika imani, uwe mtu wa imani ambaye anasema inawezekana. Mtu wa imani ni mtu ambaye anafanya mambo vile neno inasema, anatii vile imeandikwa. Na mwisho, katika purity ama katika usafi, utakatifu, be an example. Bwana asifiwe. Now, wapendwa, somo yetu kubwa leo ni hii. Ukitoka hapa today, mahali umesimama ama mahali umekaa ama kokote uliko, maisha yako, wacha kuongea, yaambukize mtu Kristo. Mpaka mtu akuulize, na kwani we uliokoka lini? Wokovu ni nini? Mbona wale watu walikutana na mitume, Acts of the Apostles, walikuwa wanakaa na mitume, mwisho wanawauliza, na tutafanyaje ili tuokoke? Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu mitume walikuwa wanaonyesha kwa wale, either kwa kuongea ama kwa matendo. What shall we do to be saved? Kwa nini watu hawatuulizi hiyo swali siku ya leo? Bwana asifiwe. Ni kwa sababu sisi tunaishi tu ile maisha wanaishi. Tunaongea vile wanaongea. Tunaenda kule wanaenda. Sasa mtu atakuuliza hiyo, atakuuliza namna gani? Kwani anataka kupotea? Atakuuliza aje sasa? Kwani anataka kupotea? Na anaona wewe umepotea, vile unaongea, vile unafanya mambo. Nani anaweza kuuliza nitafanyaje niokoke? Ni ngumu sana. Bwana Yesu asifiwe. Baptizing people into Christ is well done when we live like Christ. When the life we live daily picture and mirror Christ. Nani huyu angependa kuwa kama wewe for sure? Hebu jiulize maswali. Maisha unayokaa leo, vile unaongeanga, vile unakasirikanga, vile unafanyanga maneno, nani kweli angependa kuwa kama wewe? Kama watu wenyewe wanaulizana maswali, wanauliza, na kweli shida ya huyu dada ndugu inakuanga nini? Shida ya huyu mtu inakuanga nini? Sasa niambie, mtu mwenye anauliza hivyo ataweza kuuliza nitafanyaje niokoke? Sababu angependa yeye kuwa kama wewe. Na in that way, badala ya kuimpart watu Kristo, tunafanya watu waende mbali na Mungu. Praise the Lord. Wherever you are, let your life preach Christ. Let your life picture and mirror Jesus. Even your thoughts, mafikira zako. Because we are spirit being. Sisi ni watu kiroho. Mafikira yako yaambatane na neno. Yesu, makofi mazuri sana. Hallelujah. Let us go to those days when people all the time spoke about the word. They lived as Christ wanted them to live. Angalia hata wewe siku ile uliokoka, siku ya kwanza ulipomjua Yesu, ulikuwa moto. Ungelala hivyo unalalanga leo. Unaamka usiku unaomba. Ungemaliza hata siku bila kuambia mtu Yesu ni Bwana. Na una make sure maisha unaishi, unajiweka vizuri, ndio watu waone. Hata Sunday ya kuambie, hebu nisaidie tufike kanisa mahali unaendanga. Kwa nini siku za leo Hakuna mtu anakuuliza mpeleke kanisani, kwa sababu hata yeye anashindwa ni kanisa gani huyu mtu anaendanga. Which church is this? Sababu hata yeye anashindwa ni Mungu gani huyu amemuokoa. We are not baptizing people with the life we live. And let me tell you, if you are not living Christ, you have not known Christ. Kama uko tu ile stage ya kuongea tu, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Mwokozi, Yesu. Lakini when it comes to living that, you are not. You have not known Christ. You need to grow. Maandiko inaita watu kama wale watoto wa kiroho, babies. Bwana asifiwe. Nataka uingiwe na spirit ya kuimpart watu Kristo. Wherever you are. Kwa kuongea. Paulo anamwambia Timothy, kwa your speech, vile unaongea, teach them Christ. Tell them about Christ. Hallelujah. Show them Christ. Let them know you have been converted. Let them know you are no longer the one that lives, but Christ that lives in you. Glory to Jesus. Every moment, every time, make sure your life can preach Jesus. Your speech, the word in you, your contact, tabia zako. Tabia zako. Hallelujah. Hata mienendo yako. Maandiko inasema your contact, mienendo yako, hata kwa utakatifu, kwa usafi wa kiroho. Let your life be an example of who Christ is to others. In this way, utabatiza watu wengi Kristo zaidi hata ya kuwahubiria neno ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. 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 I want to ask you this. The Spirit of God said to me, tell my people from today, start with those around you. Tell them about who has saved you. When you see me talk about Jesus, is the owner of my soul. When you see me talk about Jesus, is the owner of my soul. Is the owner, is the owner, is the owner of my soul. Is the owner, is the owner, is the owner of my soul. Anyone around you, talk about Jesus to them. Ukianzia na watoto wako, wakiamka asubuhi, waambie kujeni hapa tuombe, we tuombe. Teach them, anza kuwafundisha kwa maneno ya kinywa chako, anza kuwafundisha. Wewe utatuombea leo na wewe utasoma neno. Alafu wakiomba waombe, kama wajui, wewe utamaliza tu na maombi. You cover their mistake. Wasikize vile unaomba. Ambia, mnasikianga vile naombanga, mnaomba hivyo. Teach them, teach them. People around you, tell them about Jesus Christ. Impart this Christ to people by talking, na hata kuongea by the life you live.
Unajua tunakaa generation ambayo haijali vile watoto watakuwa kiroho. As long as yeye mama na baba wameokoka, they don't care about the children. They don't teach them. At a greater percentage kanisani, even a church like this, you find even they don't go to Sunday school. The parents don't care. As long as yeye ameokoka, yeye na mama wanaomba, yeah, they are okay. Hata wanaacha watoto wamefungulia katuni kwa nyumba, wao wanaenda kanisani. This is a problem Kenya is facing right now. I listened to the Spirit of God this night. This is a problem Kenya is facing right now. Because we as parents, na wale waliotutangulia, hawakujali about children's spiritual life. They never talked to them about Jesus. So, wakienda church, watoto wanawachwa, wanaenda kucheza mpira, watoto wanafunguliwa cartoon na wanaachiwa simu. Baba na mama wanaenda kanisani. See what is happening now in Africa. Huh? The young children. Who to blame? Talk to them about Jesus. Maandiko nasema fundisha mtoto neno akiwa mdogo, hata akizeeka, hata wai. Hey, clap for Jesus. Make sure your daily job, apart from kufanya kazi yako, those around you can feel the warmth of Christ in you. Starting from your home, because it must start from Jerusalem. Your home, people around you, the place of work. Mkimaliza kazi, good morning, how are you? Jesus is Lord. Ukimaliza kumwambia Jesus is Lord, anza kutembea. Wacha aone ukitembea kama Yesu. Eh? Ukiitwa hapa, wacha aone una respond kama Yesu. In case mtu akukanyange, wanakuangalia. Wacha waone ukirespond kama nani? Let our speech and our actions impart Christ to others. Because Wakristo wengi siku za leo tumebakia tu kuongea mdomo. Yesu ni Bwana, amenibadilisha Yesu. Siku zote tunaimba Yesu
Bwana,
ameniokoa Yesu.
Yesu ni Bwana.
Haya, ukifunga mdomo Yesu ako wapi? Ukinyamaza Yesu ako wapi? Ukitoka kanisa Yesu ako wapi? Kwanza ukitoka kanisa unaenda wapi? Where are you going? Jesus. Oh. Uliza rafiki yako, ukitoka church leo unaenda wapi? Wacha kumuogopa, mimi ndio nimesema, muulize. It is well, it is my soul. It is well, it is well with my soul. Please, I want to see myself here. Quickly, here. Listen to me. When you keep quiet, when you stop speaking, let the life you live impart Christ to your neighbors. When you leave church, let your walking style. Yeah? Don't do those things they call what? Is it catwalk? Mnaizitangaje? What do you call them? Catwalk. What? What? Just walk like a born again Christian. Don't walk like a... Na hujaumia. Unajua unaweza fanya hivi tu Mungu akatayarisha jiwe mbele yako. Ikugonge sawa sawa, utembeange hivyo vizuri. Bwana asifiwe.
Na wakati hakuna watu wanakuona, unatembea tu kama bata. Lakini ukifika mahali kuna watu, ukiona uko peke yako. Come on, come on, come on. Ambia mtu be yourself. Let people see Jesus in you. Hata kwa kutembea kwako, kwa kuongea kwako, jinsi unajibu watu, jinsi unakaa na watu, let that life impart Christ. Yesu akasema mubatize watu, go and baptize them. Kubatiza sio kuweka kwa maji, no. Ni watu waone Yesu ndani yetu, waanze kutuuliza tutafanyaje na sisi tuokoke. Unaendaga kanisa wapi? Usiniache Jumapili. Maana amekutazama kutoka Monday to Saturday. Ametamani vile unaongea, ametamani vile unatembea, ametamani vile unafaa, ametamani everything about you. Akajua huyu mtu ameokoka, sitamwacha. Yeah? Ukianza kuishi maisha kama haya, utapata every Sunday kuna mtu anataka kufuate kanisani, na akifika wengine wakiinua mkono kuokoka, unamuona ndio ule. Nani amemuimpart Christ? Ni wewe. But hiyo happen today because tunaenda tunaimba tu Yesu ni Bwana, but tukifunga mdomo maisha tunayoishi, hey. Start speaking and imparting Christ by the life you live. In Jesus' name we pray. In Jesus' name we pray. The generation that is coming up now and the generation coming tomorrow, let us pump to people, including children, Christ. Hallelujah. Let us pump everyone, anyone coming across you. Hata ukiwa kwa gari, ukikaa na mtu, aone vile una smile. Jesus is Lord. Eh? Unapigiwa simu ukiwa na mtu kwa gari, ukichukua hivi anasikia anasema thank you Jesus. Hello? Najua atakuangalia tu. Eh? Kimaliza kuongea thank you Lord. Ya kwa mfuko. Kondakta akitokea unatoa fare yako na unatoa yake, unalipa both, unamlipia. Love. Paulo anamwambia Timothy, uwe mfano kwa upendo. Sio ati ukiingia gari unaangalia nani hapa ananijua anaweza nilipia. Ni wewe uangalie ni nani ambaye utalipia. Bwana asifiwe. Am I talking to somebody? If I'm talking to you, can I amen? There is no love. Siku hizi watu kila mtu anakimbia yake tu, akifuka ni hivyo. You don't care about others. As long as wewe ufanikiwe, ukule ushibe, you don't care about even those who have nothing. Where is love? Hata maandiko yanauliza mtu akiwa na njaa utamwambia aje Yesu anakupenda? Hata sikia. Mpatie nini? Chakula. Show love. Impartation. Impart Christ. Baptize people with Christ. Glory to Jesus Christ. Maandiko inasema correct every wrong with right. Outside there, where you are coming from, you will meet people ambao hawajui ukweli. It is your duty to tell them what the truth is. Kama wamekosana, waambie please forgive. Samehe ndio na wewe usamehewe. Leave the battle to Jesus. Lakini sisi unajua tukiona watu wanakosana tunaambia, na hata mimi nimeona huyu mtu amekuzoea sana. Unahitaji kumfundisha somo ambaye hata wewe sahau. Sasa una invite nani? What are you saying? Hauna tofauti ya wewe na huyo mtu. That is why Sunday hata hawezi penda kwenda kanisa kule unaendanga, because unaongea hata worse kumuliko. I thought ungemwambia msamee. Correct. Say after me, correct every wrong with the right. Say it again. Correct every wrong with the right. Say to somebody, you are the light of the world. Start teaching your children today about Jesus. Talk to your brothers and sisters about Jesus. Don't judge them. Just tell them. Wherever there is wrong, act correctly. Bwana asifiwe. Wewe wengine wakisema sijui haki yetu, haki yetu, sijui wanarusha mawe, sijui wanafanya nini. You as a Christian, that is not the way to correct wrong. You are commanded to take it to the Lord in prayer. You're commanded to do what? Take it to the Lord in prayer. Even nowadays, the church, I remember the prophecy was given here last time about, is it called what? Is it demonstration or what? What do you call it? Here, maandamano. Africa love maandamano. Africa. May God help Africa. I'm praying for Africa. Yeah? This government, this leader, this one. And you are a Christian. Give us Romans 13 on the screen. Romans 13. Take it to the Lord in prayer. What a friend we are with Jesus. I said I want my screen here. My screen.
To bear.
Oh,
What a privilege to carry. Take it to the Lord in prayer.
What about the chorus?
Oh, what
Romans 13.
forfeit, what needless pain we bear. All because we do not carry.
Take it to the Lord in prayer. When others are throwing stones, when others are blaming this leader, blaming this, whatever country, this nation, listen to this. Everyone must submit himself to the governing authorities. Hallelujah. Can you read your Bible? Maybe you think this is our own Bible. Everyone must submit himself to the governing authority. For there is no authority except that God has established. I wonder how you read your Bibles. The authority that exists have been established by God. Continue. Consequently, he who rebels against the authority is rebelling against what God has instituted. And those who do so will bring judgment on themselves. Who is talking? It is God. Na wewe uko hapo. Hey, mawe, sijui what, abuse, whatever you're saying, whatever you say. Africa, Africa, God remembers. God remembers Africa. Anytime you are criticizing a nation, you are criticizing leaders, You are criticizing government. In short, you are criticizing who? You are criticizing who? God. Wakati wowote unanenea kiongozi ama taifa ama mamlaka, wa unanenea nani? Kwa sababu maandiko inasema hakuna mamlaka isipokuwa ile imesimamishwa na nani? Na Mungu. So wewe kama Mkristo, what you do kama kuna makosa, you take it to God by prayer. You ask God, intervene, intervene, Lord. Because let me tell you, God does not make mistake. Look at David. Wakati Daudi alimwagiwa mafuta, Sauli alikuweko kama mfalme. Na Sauli akatafuta kuua Daudi. Kwanza na mkuki alitaka kumuua David. Do you read your Bibles? What did David do? Daudi alifanya nini? Daudi alifanya nini? Someone talk to me. Daudi alifanya nini? Hey. Daudi alienda kwa Mungu akasema, let God judge between Saul and me. Let God judge. Let God judge. Do not judge. And teach your fellow brother and sister, teach your children, do not judge. Let God judge. Tell your neighbor, do not judge. Let God judge. So sisi kama Wakristo, wakati mabaya inatokea, badala tulete mwangaza, tunaongezea giza. And this Sunday you're carrying your Bible. Yeah? Wengine wetu hata na usiku na giza, unaenda wapi? Kanisani. And you don't know what the Bible you are carrying says. Preacher, whatever your name you call yourself, you don't know what the Bible says. You are walking contrary to the word that you are teaching. The Bible says, those who do not honor authority, they are bringing judgment on themselves. Where there is darkness, shine light. Where there is darkness, shine light. Say it again. Where there is darkness, shine light. Say it again. Say it again. Say it again. If you cannot make it through, take it to the Lord in prayer. If you cannot penetrate your life through the situation, take it to God by prayer. Bwana Yesu asifiwe. So kama maandiko yanasema vizuri, samehe. Na Yesu akakuja akasema, na najua imeandikwa eye for an eye, ukikosewa na wewe kosea, jilipize kisasi. Yesu akasema aje? Kuanzia sasa, wakati Yesu amefika, usijaribu hata huyo adui ambaye anakukosea, mfanye nini? Muombee mema, na akiwa na njaa mpe chakula. And then here we are today, praying and fasting to kill our enemies. God forgive us. Where there is darkness, bring light. Let the life that you live. Wacha watu wakuangalie. Wengine wakikimbia na upepo, wewe unasimama unasema, I know who I am. I'm a child of God. I don't go by majority. I go by the authority of Christ. Hallelujah. And you do what the Bible say. You speak what the Bible say. You act the Bible say. Mwishowe watakuja polepole kukuuliza, na tunataka tujue Mungu wako. Tunataka utuonyeshe Mungu wako. Umehubiri Kristo ama hujahubiri?
Umehubiri Kristo ama hujahubiri? Simama tuombe. Impartation. Impartation kwa lugha ingine ni kuambukiza. Enda uambukize mtu Kristo. Paulo anasema kwa kuongea, okay? Kwa neno. Sasa kama hujui neno utaambukiza nani neno? Kwa tabia nzuri, good contact, character. Mtu akuangalia hivi aseme, mimi napenda vile huyo mzee, huyo dada, huyo ndugu anajiconduct. I love it. Let your life speak. Tell somebody, let your life speak about Jesus. Say it again, let your life speak about Jesus. Ambia mtu mwingine, let your life speak about Jesus. When you see me talk about Jesus, He's the honor of my soul. When you see me live like Jesus, He's the honor of my soul. Is the honor, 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 is the honor. I want you to sing it like this. When you see me live like Jesus. Sing. When you see me live like Jesus, is the honor. When you see me live like Jesus, is the honor. Is the honor, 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 is the honor. Enda uimbati watu Kristo. Usibebwe na ulimwengu ama na wingi wa watu. Hata wakati umebaki peke yako, wewe na Yesu mko zaidi ya umati wa watu. Let others err, but you shine light. One day, Jesus will honor you before the Father. Jesus will honor you before the Father. Always ask yourself, is it written? What does the Bible say about it? Hallelujah. For us to correct the wrong outside there today, in the world of today, listen to me carefully. Are you listening? Come on, are you listening? Can I hear bigger yes? For us to correct the wrong outside there today, it does not need only talking, but living the message we want them to receive. Living that message. As in kuishi hiyo ujumbe, kuishi maisha ambayo inahubiri ule ujumbe. Say after me, if we are to correct the wrong outside, We need to live the message. So hiyo itafanya impartation ya haraka haraka, itafanya impartation ya haraka kuliko kuongea, because watu siku hizi wamesikiza vitu, wamesikiza mambo. Dunia iko na messages nyingi. The world has a lot of channels ambazo zina speak message. Ukitoka hapa, ma television inaongea, ma radio zinaongea, watu wanaongea, anybody is talking. But now the only thing that will bring difference now, it is us as a church to equip us with the character of Christ and live it to impart the world. Hallelujah. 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 Usiambie tu mtu kusamehe peke yake, lakini muite, mwambie kuna ndugu fulani alinikosea na nataka unisaidie, unipatie company, ninaenda kumtembelea. Kuna ndugu dada mahali alinikosea, nataka unipatie company. Unaita mtu ambaye hajaokoka, mwambie kuna ndugu fulani ambaye alinikosea, nataka unipee company tuende tukamtembelee. Alafu ukitembea na yeye unaingia kwa supermarket, unafanya shopping ya 3000, 5000. Anakuuliza hii ni ya wapi? Mwambie twende nitakuonyesha. Unaenda kwa ule mtu, akiwakaribisha, amjambo, habari zenu, nimesikia niko na deni ya upendo, nimesema nikuje niwasalimie. Bwana wabariki, muishi vyema, tunazidi kuwaombea. Waachie ile zawadi. Ule mtu ambaye hajaokoka atakuangalia hivi aseme, Jesus, what kind of man is this? Mtu anakukosea, unafanya shopping unampelekea, badala upeleke yeye kotini ama utafute mganga si ama shetani whatever you look for whatever, ama uchukue panga ukatakate yeye, unapelekea yeye shopping. What kind of life is this? Nakwambia ile siku huyo mtu atahitaji msaada, atasema nitafutieni fulani, kile niliona kwake, that is the true God we are looking for. They will send for you. Don't only tell them, show them by action. Tell your neighbor, don't only show them. Come on, don't only tell them, show them. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Namaliza na kusoma hiyo mstari tena, inasema Matthew 28:19. Baptizing them, mkiwabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Kubatiza sio kwa maji pekee, lakini kuambukiza watu nini? Kristo kwa maisha tunayoishi. Hiyo ndio kitu imebaki ulimwenguni, na ulimwengu utachange forever. Ona vile tuko wengi hapa, unaenda wherever you are going, na ukienda huko una act Christ, watu wakuangalie, hey, guy, wewe unaenda church wapi kwani? Hey, are you normal? Mimi nataka huyo Mungu wako. I'm telling you, within a time utakuwa watu kama tano wanakuambia nataka unipeleke kanisa mahali unaenda. People don't want to come to church today because sisi tukienda pale nje hawaoni tofauti yao na sisi. There's no difference. So why should they follow you to church? Wakipost Facebook na YouTube na whatever zinaitwa nini status you post vile wanapost, hata wewe tu you are just like them. So what is the difference? Wakienda party huko, hizo party wanaenda wanakukutanga huko, kwanza ushafika. Lazima ubalance hii maisha. You know that is how you unajidanganya. You have to balance this life. Sisi yote is what. Okay. Oh. Continue balancing. Jesus is coming. Continue balancing. Jesus is coming. Will you be ready when the Lord shall come?
Will you be ready when the Lord shall come?
I will be ready. I will be I be ready. I will be ready when the Lord shall come. May God have mercy on us. Who are you mentoring today? Because every Christian needs to have someone you are mentoring. Start with your children. Look for one neighbor. Say, Jesus, I want to impart this person Christ. Not by teaching them, by the life I live. Show them how you respond, how you talk. Let them see. Call them. Let's go take tea together. Make hiyo tea taking in your house. Akija kwa nyumba yako, anaona vile una conduct yourself, anakuta Bible yako hapo. After a few minutes, you take your Bible, unasoma. Thank you, Lord. Akiwa hapo anaona watoto wako wanatoka shule, wanaingia kwa nyumba. Ah, how are you? My boy, my girl. Praise God. Amen. Praise God. Amen. How has the Lord helped you in the day? The Lord has been faithful, daddy, mommy. We thank God. Neighbor anaangalia, Jesus. Hawa watoto wamefundishwa Mungu. Tell me how that generation will be tomorrow. It will be a generation of here and there. There will be a generation that will continue to impact the world for the coming of Jesus Christ. So, listen to me. I give you assignment. Tafuta mtu leo ambaye utakaa ukimuonyesha Yesu, umuimpart Kristo, hata kama ameokoka. Tafuta mtu karibu na wewe ambaye unaweza sema nitamentor huyu mtu. Si lazima ukuwe pastor ama apostle, prophet to mentor somebody. No. Tafuta mtu karibu na wewe useme, Mungu nipe grace ni mentor this neighbor of mine. Most of the time nikienda maombi namuita, anaona vile naomba. Nikiingia kwa nyumba yangu namuita, anaona tunasoma neno. Nikitoka nje namsalimia, praise the Lord, mwambie God is good. You are teaching. Sunday anaona unachukua Bible, unaenda kanisani. Akiingia kwa nyumba yako, kama ni picha umeweka kwa ukuta, sio zile zinakaa hivi. Amen. Sio zile zinakaa hivi scary na bunduki. No. Umeweka ile picha siku ulikuwa unabatizwa, picha ya crusade. In Jesus' name we pray. In Jesus' name we pray. So tukimaliza na kupatia assignment, write it down in your heart. Write it in your heart. I give you an assignment. Pick somebody today ambaye utamumentor. Chagua mtu leo ambaye utamumentor. Na utamumentor tu kwa kumwambia, utamumentor kwa kumuonyesha maisha ya Kikristo. Unanisikiliza? Let us do it practical now. So next Tuesday I will ask you, who are you mentoring? Make sure you be able to answer that question. Hata kama hutaniambia jina ya mtu, it's a spiritual assignment from God. Take somebody ambaye akuwe rafiki yako, but back in your mind unajua huyu nataka kumuonyesha real Christ. Not that unakaa na mtu unaona tu anaishi maisha fani fani si mzuri, na uko naye hapo, you feel comfortable akiishi maisha yasiyopendeza Mungu, and you can't tell them about Christ because wewe mwenyewe unajua hata wetu kiliharibika kitambo. Tafuta mtu from today. Hata kama hutamwambia, lakini ataona saa yote tu unapendaga kumuita ama kumtembelea. Useme kwa moyo wangu, Mungu nipe neema, nataka kuimpart huyu mtu life ya Christ. Yaani anitazamange aseme huyu dada, huyu mama, mzee kweli ameokoka, ako na Mungu.
So every time unakutana na ule mtu, una make sure your actions, the way you talk, and admire. Sema, yes, this is the Lord we are looking for. In Jesus Christ's name we pray. In Jesus Christ's name we pray. In Jesus Christ's name we pray. In Jesus' name we pray. And the church say, lift your voice, ask for grace.